Uturudii. Kama mnazijua, kwa nini mlipeleka ng'ombe yenu porini kwenye hifadhi?
Wengine hawajui.
Eh?
Wengine hawajui kwamba uhifadhi.
Oh, wewe ni mmoja wao ambaye hujui, sio?
Mimi najua.
Oh, sasa ng'ombe wako alikuwa hifadhi hawakuwepo?
Hakuwepo.
Hawakuwepo hifadhi. Kwa hiyo umekuja kutembea hapa.
Nimekuja kwa kusaidia watu.
Ah, umekuja kuwasaidia hao.
Ndio wakili wao.
Oh, ndo wakili.
Hapana.
Ndo nini?
Wakili wao katusumbua sana jana.
Wakati tunaambiwa huyu ndio bosi mwenye ng'ombe wote hao karibu 700. Sasa sikiliza, mimi natoa tu angalizo kwenu wafugaji. Hamtabadili sheria ya nchi. Tuanze sasa kuchukua watu wana nyumba zao, wana wake zao, wana watoto wao, waache kulala katika nyumba zao, walale porini. Na nyie kama mmeamua kukaa porini, mmeamua kwa faida yenu na kwa raha zenu, kwa ajili ya mifugo yenu na biashara zenu. Sasa hatuwezi kubadili watu wakaishi kama ng'ombe, no. Kwamba tunapoongea leo mkilipa faini kurudisha hao ng'ombe, inayokuja akikamatwa tunataifisha. Juzi tuliongea na waziri, nimemweleza yote jinsi mnavyosumbua. Tena akasema mimi nadhani sisi ndo tunaosumbua. Nyie ni nani hata mtusumbue? Mna chombo gani chenye nguvu kuliko serikali? Kwani sasa tunasumbuka? Asubuhi tukiamka ng'ombe, tukilala saa 6 mchana tunakula ng'ombe, tukilala usiku tunaweseka ng'ombe. Vipi? Haiwezekani. Natoa hamkujua kama kuna siku tunaweza kukamata ng'ombe 1000. Hamkuwahi kutegemea. Sasa kuna siku hiyo nyingine tutaamka tu na kuingia msituni tu. Tena hizi tumeomba sijui nini, hela tutaziomba mapema na kaa nazo, kwamba sana dakika isiyojulikana siku ya operesheni nyingine hakuna kulipa faini, kwa sababu nyie mmeshaona faini ni kitu kidogo tu. Akiwababaishi, akiwasumbui, mnaweza asubuhi ukiuza ving'ombe visita hapa unatulipa hela yote. Uongo kweli? Au nadanganya? Lakini imagine tukikupa hela tuliyokutafuteni, tukikupigia hesabu ya hela tuliyoingiza kuwatafuta, sio hela utakayolipa faini. Kwa hiyo kwa nini tupoteze nguvu fedha ya serikali kwa kuwatafuta nyinyi mlioamua kutosikia? Maana ni maamuzi tu. Sheria mnazijua, ambaye hajui sheria leo tutampa kopi. Si mmesema kuna wengine hawajui? Leo tutawapa kopi. Na lazima kiongozi wa wafugaji aongee na wafugaji wake. Si mnao viongozi hawatoaji semina? Hiyo mlishaingia kiburi cha kwamba tutafanywa nini sisi wafugaji. Ndugu, kuna kitu mtafanywa. Hawa ng'ombe leo mtalipa faini. Ni mwisho. Wale ambao tukafikia kwenye taarifa nimesomewa siku 6 hazitoshi. Ni kweli, lakini muulize siku 6 tumetumia shilingi ngapi? Muulize siku 6. Polisi hawa hawajalala, mafuta, magari, jeshi la akiba, watu wote ofisini. Sisi mambo hayajaenda, tuko tunakimbizana na nyinyi. Hapana. Na hifadhi ni kwa ajili ya Watanzania wote, sio kwa ajili ya Kibaha tu. Mfumo wa msitu ukiharibika, umeharibu system kubwa sana ya angani. Mvua hizi za Kibaha zinategemea msitu huo. Kilimo chetu kinategemea msitu huo. Oksijeni safi hapa tunategemea msitu huo. Sasa nyinyi mnafuga kwa raha zenu, wakata mkaa wanakata kwa raha zao. Hivi hifadhi ya mazingira itakuwaje? Mwanadamu kuishi kwake ni mti. Mti huu unatupa oksijeni. Uongo jamani? Hii hewa tunayovuta hii inatoka huko kwenye miti. Mti huu unasababisha tupate mvua. Uongo jamani?
Ndio.
Mti huu tunautegemea kwa madawa. Mti huo huo tunautegemea kwa kuni. Mti huo huo tunautegemea kwa kuzuia mmomonyoko wa ardhi.
Mti huo huo tunautegemea kwa kupata nini? Kupata mbao za kujenga mashule. Lakini nyie mkiingia msituni, ng'ombe wenu hawajui mti wa mbao, hawajui wa oxygen, hawajui nini, wao wanafyeka. Baada ya miaka 3 ni jangwa, alafu tunafanya nini? Kwa hiyo leo, na tunataka mlipe hela leo leo. Ukizidisha leo, sisi tunaongeza mara mbili.